Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kukuombeeni Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, na kama ilivyothibiti katika hadithi chungu zima kwamba mwenye kutumia muda wake katika jambo la kheri kama hili la kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humlipa kwa kila hatua aliyokwenda na kadhalika kila nukta ambayo kaitumia katika jambo kama hili. Mada iliyo mbele yetu inasema falsafa ya hijra. Tunaweza tukatumia muda mchache sana kuzungumza tukamaliza, pengine dakika 10 tu ikawa tumemaliza, na pengine inaweza kuwa masaa mawili, itategemea namna gani Mwenyezi Mungu ametukadiria kuizungumza mada kama hii. Kwanza, anaweza mtu akatatizika, kwa nini ikawa neno falsafa? Pengine neno hili kwa wengine ni geni, hafahamu mtu neno maana falsafa, anadhania falsafa ni ile kina Pilato, kina Paulo na wengineo. La, falsafa katika maana ya Kiswahili inatumika kwamba ni hekima au ni makusudio au ni lengo la ndani, yani mulakhas ya kile kitu, cream ya kile kitu kinachokusudiwa. Hikma yake nini? Makusudio yake nini mpaka Bwana Mtume akahama Maka na kuhamia Madina? Mara nyingi tunaelezana safari hii ya Bwana Mtume tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini madha baada hadha, vipi akifika mwisho pale Mtume kishaingia Madina kishamaliza, wewe sasa nini wajibu wako? Kwa sababu hijra ndio imekwisha. Na kauli ya Mtume aliposema katika Fathu Makka, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna tena hijra baada ya Fathu Makka, hijra imekwisha. Sasa wewe vipi, nini sehemu yako katika dini hii, katika jambo kama hili la hijra? Ndio madhumuni mazima ya kuelezana, ili kila mmoja akiondoka hapa akalifanyie kazi jambo hili la hijra, ajue kwamba naye ana sehemu, ana wajibu wa kufanya katika jambo kama hili. Tukiangalia leo ni mwezi 3, mwaka mzima umepita tangu tumezungumza jambo kama hili mwaka uliopita. Kufumba na kufumbua, mwaka mzima umemalizika. Hii ni tosha dalili kwamba miaka inapita mbio mno, siku zinamalizika haraka mno, wakati unakimbia mno. Na hii ni dalili katika dalili za kiyama. Hii ni dalili katika dalili za kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu ambayo ameisimulia Imam Ahmad ya kusema kwamba, anasema, ameipokea Imam Ahmad, anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume amesema la taqumu saa hatta yatakharaba az-zaman, kiyama hakitosimama mpaka nyakati zitakuwa zimekaribiana. Zimekaribiana vipi? Kisha Mtume akaeleza akasema kwamba fatakuna sanatu kashahri, mwaka utakuwa ni kama mwezi. Na ni kweli, ni juzi tu hapa tulikuwa tumekumbushana jambo kama hili, leo tayari mwaka mzima umemalizika. Wayakuna shahru kaljumua, na mwezi unakuwa ni kama wiki, mwezi kama wiki moja, khalas habari imekwisha, unaona kama juzi tu. Watakuna aljumaa kalyaum, na wiki inakuwa ni kama siku moja. Kadhalika wayakuna alyawm kasaa, na wiki siku inakuwa ni kama saa moja. Akifikiria mtu tangu kaamka alfajiri mpaka sasa hivi anadhani kama muda mchache uliopita, lakini kumbe ni masaa 12 yameshapita.
Malaika wawili wamefanya kazi zao kuandika mema na mabaya juu yako, na lazima iko siku ya kiyama itafika na patatazamwa kila nukta, na lazima itakuwa ama upande wa kulia ama kutoka upande wa kushoto. Lakini mimi na wewe tumeghafilika na kuutumia muda huu kama inavyotakiwa. Unaona ghafla muda umemalizika. Akasema Mtume, watakuna saa kakhtiraq safaa, na saa inakuwa ni kama vile majani makavu yameingia moto, pop, yameungua mara moja, yamemalizika. Ndio saa imemalizika. Mambo kama haya yanapotokea, tunakumbuka kauli ya Allah Jalla wa Ala anaposema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Ni yeye Allah Jalla wa Ala aliyefanya usiku na mchana zinapitana, unakuja usiku unakuja mchana, pisha usiku unakuja mchana. Kwa watu wenye akili hili ni jambo kubwa mno, jambo hili kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu wenye akili. Akasema liman arada an yadhakkara, kwa wale wenye kutaka kukumbuka, kutumia akili yao kufikiria, au arada shukura, au wakataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sisi watu wa leo kama tutakumbuka hapa ni kwamba tayari siku nzima imeshapita, tumeshasukumwa kwenda kaburini. Ikipita siku ni kwamba siku nzima imepita, ni kwamba umesukumwa kulielekea kaburi bila mwenye kujitambua. Na hapo ndipo unapoona ajabu ya sisi wanadamu wa leo, unapofurahia kwa mwaka mzima kupita, ukiulizwa miaka mingapi, mimi nina miaka kadhaa sasa hivi, unafurahi, unaona raha. Kumbe ulitakiwa ulie na uhuzunike. Juzi nimetoa mfano mmoja, kama mtu alikupa 100,000 akakwambia tumia, ukatumia 100,000 ile ikabakia shilingi 10,000. Sasa anakuuliza una shilingi ngapi? Huwezi wewe kusema na shilingi 90,000, utasema na shilingi 10,000. Lakini ilitakiwa useme kwamba nimeshatumia 90, kwamba umebakisha kidogo. Kile ulichokibakisha ni kitu kidogo mno kuliko ulichotumia. Ulitakiwa uhuzunike kwamba umeshatumia muda mwingi kuliko kile ambacho kimebakia. Na mwanadamu maisha yote, pumzi yako ndio rasilimali yako. Pumzi yako unavuta, hiyo ndio rasilimali yako. Sisi Waislamu wa leo hatuna thakafa, hatuna utamaduni, hatuna tabia ya kuthamini wakati wetu. Na ndio maana unakuta watu wengi wamekaa katika kahawa, wengine katika vibaraza, wengine wamekaa maskan, wengine katika karata, wengine wapi nini, wanapoteza muda. Wao wanapoteza muda, hawajajua kama kule kupoteza muda ni kupoteza maisha yako. Mmoja katika maimamu alisimamishwa na mtu akamwambia, Shekhe, nataka kuongea na wewe. Akamwambia, kama unaweza kulisimamisha jua lisitembee lisiende, basi naam, nitakubali nisimame uzungumze na mimi, lakini kama huwezi, tafadhali usinipotezee muda wangu. Namna gani ule muda alivyokuwa anauthamini. Al-Imam Abul Fadhl Muhammad ibn Aqil aliandika kitabu mujalladi 800. Sizungumzii peji ndugu zangu, nazungumzia mujalladi 800. Mujalladi wa kwanza ni kama msahafu ile, mujalladi wa pili 800 kaandika. Kwa kuwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wenye kujua nini maana wakati. Walikuwa ni watu wenye kujua nini thamani ya wakati katika maisha yao. Huyu bwana kuna siku alisema kwamba mimi napenda kula keki, sipendi kula mkate. Watu wakashangaa, ina maana ni shekhe anapenda mambo mazuri mazuri. Akasema hapana, kwa sababu keki nikitia kinywani tu nimemaliza na kwenda kuswali na kwenda kusoma Qur'ani. Mkate inabidi nitafune, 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 muda unapotea. Lakini leo sisi hatuna habari kama hii. Mtu anakaa masaa mawili matatu anakula, anafanya hivi, anafanya hivi, muda unapotea. Kana kwamba hajui kwamba kwa kila nafasi ambayo unavuta siku ya kiyama utakuja kuuliza na utajibu. Kwa nini hijra imeandamana na swala la wakati? Tayib, kwa sababu hijra katika Uislamu ndiyo jambo lililoleta ukombozi, ndiyo jambo lililoleta mapinduzi ya Kiislamu, ndiyo jambo lililoleta daulatul Islamia. Dola ya Kiislamu ya kwanza kusimama katika mji wa Madina ilisimama baada ya hijra. Wakati Bwana Mtume alipoingia Madina, kuanzia muda ule sasa ndo pakawa pamesimamishwa dola ya Kiislamu. Na baada ya miaka kadhaa kupita, wakati wa khalifa Saidina Umar radhiallahu anhu, masahaba wakashauriana baada ya kuwa mji daula ya Kiislamu imetanuka mno. Saidina Umar katika uhai wake Aliteka Iran, Kazakhstan, Turkistan, Turkmenistan, wapi, sehemu chungu zima mpaka Sham kote kule alikuwa tayari ameshateka katika dola la Uislamu. Sasa watu wa kule walikuwa ni wakitawaliwa na Warome, walikuwa wao tangu zamani wanajua tarehe, leo tarehe kadha, leo tarehe kadha, leo tarehe kadha. Lakini Uislamu kabla ya hapo hakuja kuwa na tarehe. Ilikuwa watu wanahesabu nyakati kwa mujibu wa matukio. Wanasema kwamba mwaka wa tembo, mwaka wa njaa ulikuwa mwaka sijui wa kitu gani, wanahesabu hivi. Sasa walipokuwa wanakuja wale viongozi wa Kiislamu toka katika miji tofauti kuja katika mji wa Madina, kuja kwa Bwana Mtume, kuja kwa Saidina Umar, kuja kuleta ripoti ya mwaka na mambo mengine, ndipo hapo sasa walipokuwa wanakuja na habari kama hizi kwamba mwaka jana kulikuwa na kitu kadha kadha kadha, mwaka jana ulikuwa mwaka gani, ulikuwa ikawa tabu kwa kama hivi. Ndipo alipomshauri Saidina Umar, na yeye akakaa na masahaba wakaulizana, je, tuanze tarehe yetu siku ambayo Mtume alizaliwa? Ni siku kubwa mno katika Uislamu. Wasema hapana. Je, tuanze tarehe yetu siku ambayo Mtume alipewa utume? Wakasema hapana. Je, tuanze tarehe yetu siku ya Fathu Makka? Wasema hapana. Wakaangalia matukio makubwa katika Uislamu, lakini yote wakafelisha, wakaja wakakubaliana katika suala la hijra. Wakasema kwamba tuanze matukio yetu katika siku ambayo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alihama Maka na kuhamia Madina. Alipotua Madina pale sasa ndio pale si tuanze tarehe yetu. Hapo ndio paonekana umuhimu jambo hili. Mwenyezi Mungu alimpa ilham Saidina Umar radhiallahu anhu, alimpa ilham na nguvu ya kufahamu hivi, naye si kwamba peke yake, ikawa ni kama ijma'i ya masahaba wote waliokuwa hai, ukiachilia mbali sana Abubakar radhiallahu anhu ambaye alikuwa ameshafariki, pamoja na masahaba wachache ambao walifariki. Waliobakia wote wale walikubaliana kwamba naam, tuanze tarehe yetu kwa mujibu wa tukio la kuhama Mtume Maka na kuhamia Madina. Kwa nini tukio hili tarehe hii ikafungamanishwa katika mwezi huu wa Muharram, hali ya kuwa Bwana Mtume hakuhama katika mwezi wa Muharram? Naam, mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu kama Qari alivyosoma hapa, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, akasoma hapa aya. Katika miezi hii Mtume kasema kuna miezi minne mitukufu. Kana kwamba unaambiwa wewe Muislamu kwamba mambo yako yote yaangalie na ujirekebishe baina ya miezi mitukufu, baina ya mwezi uliopita mtukufu mfungo 4, mfungo 3, na baina ya mwezi huu ambao tumeingia, mwezi wa Muharram, mwezi mtukufu vile vile. Sasa kule jirekebishe, ukiingia katika mwaka huu uo umeingia kama mtu mpya, uo umeingia katika pahala ambapo kwamba unaanza mambo yako mapya, unafungua ukurasa mpya katika maisha yako. Waliopita katika sisi, waliopita kabla ya sisi walifahamu nini maana umuhimu wa wakati. Anasema Al-Imam Abu Bakar ibn Ayyash rahmatullahi alayhi, anasema kwamba lau sakata min ahadihim dirhama la dhalla yaumihi yaqul inna lillahi dhahaba dirhami. Anasema mimi, anasema nimekutana na watu wakati wake, na haya maneno amesema takriban karne 10 zilizopita. Anasema kwamba watu wakati huo kulikuwa na watu kwamba mmoja wapo kama atadondosha shilingi yake 10,000 mathalan, anasema dirham, lakini kwa kwetu kama 10,000 kwa mfano, kama ataidondosha basi atakaa atajuta siku nzima, labda 100,000 au 1,000,000 akadondosha akapoteza, atapita akapiga kelele, nimedondosha pesa wewe, nimeangusha pesa mimi, nimekula hasara na nikaokota matangazo na kila kitu. Analia kwa sababu nini? Kwa sababu kapoteza, kadondosha pesa. Lakini mtu kama huyu, wala yaqulu dhahaba umri, wala haoni tabu wala haoni dhiki umri wake kupotea. Yeye ameona kwamba pesa ndio kitu muhimu zaidi, thamini kuliko umri. Na hapo ndipo tunapokuja ule msemo wa kizungu ambao mara nyingi nautaja. Wazungu wanasema kwamba time is money. Time is money. Mmoja katika wanafalsafa wa kizungu akiitwa Benjamin, msemo huu unatumika sana kwamba don't waste my time, you are wasting my money. Usinipotezee muda, ni kwamba unanipotezea pesa. Wakasema time is money. Lakini ukiangalia katika Uislamu, katika mafunzo ya Mtume, unaambiwa kwamba pesa sio wakati sio pesa.
Alwaqtu thaminun min ad-dirham, wakati ni kitu muhimu zaidi kuliko dirham. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukatumia wakati kwa ajili ya kutengeneza pesa. Anaweza mtu akatumia muda huu akaenda akakaa pale feri akanunua samaki na akaja mtu mwingine akamuuzia, akawa akatumia muda wake kutengeneza pesa. Lakini kama atakuwa na pesa mtu huyu, hata ziwe milioni 2, 3 mpaka 5, hawezi kutumia pesa hizi kutengeneza wakati. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Naam. Wazungu wanasema hivi, time is money. Wakati ni pesa. Kwa nini? Kwa sababu wao they are money orientalist, ni watu ambao wamevutwa na pesa tu. Wao ni watu ambao mambo yao yote yamo katika kutafuta pesa tu. Kwa hivyo kwa wao wakati ni pesa. Lakini si kweli. Wakati ni kitu thamani zaidi kuliko pesa. Wakati wako ni maisha yako. Unapopoteza wakati ni kwamba wewe unapoteza maisha yako, kwa sababu unaweza kutumia wakati kutengeneza pesa, lakini huwezi kutumia pesa kutengeneza wakati. Kwa hiyo wakati wako ni maisha yako. Unapopoteza wakati ni kama umepoteza pesa. Sasa ukipiga kelele kwa nini mtu kakupotezea pesa, ulitakiwa upige kelele kwa nini mtu anakupotezea muda wako. Akasema mmoja katika maneno haya ya Imamu Abubakar, akasema kwamba nasihatun tuktabu bimai dhahabi, maneno kama haya na saa hizi zatakiwa ziandike kwa wino wa dhahabu, kwa sababu ad-dirham yasqutu marratan wahida, pesa mtu anapoteza mara moja katika maisha, pengine mwezi mmoja, miaka mitatu, miaka 10, kapoteza 100,000. Tena nakumbuka kitu fulani nilipoteza pesa mimi mara moja tu. Wal umru yasqutu kullu lahdha, lakini umri unapotea kila dakika, kila dakika. Kama ulilala upoteza umri, kama ulifanya kitu gani upoteza umri. Ndio maana Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi anasema kwamba kama utalala masaa 8 kwa kila siku, ni wewe ni kusema kwamba unapoteza thuluthi nzima ya maisha yako katika kulala. Si mnanifahamu ndugu zangu? Al-Imam Ghazali anasema maneno haya, kama utalala masaa 8 kwa kila siku, ni wewe unakuwa mtu ambaye kwamba umepoteza thuluthi nzima ya maisha yako katika nini? Katika kulala. Sasa fikiria kama unafanya kazi unaona lipo labda milioni 2, halafu mtu aje achukue thuluthi ya pesa zako akwambie nachukua na pesa hizi nazitaka mimi. Sidhani kama utakuwa radhi. Sidhani kama utakubali. Utakuwa mkali mno. Kama mtu anapata mshahara wa milioni 3 ukachukua milioni 1 nzima kila mwezi unaochukua wewe, nafikiri patakuwa na ugomvi mkubwa mno. Lakini hatuna habari wakati unapotezewa kwa kulala na mambo kama haya. Ingekuwa mtu kila siku anapiga kelele kwa sababu ya wakati wake uliopotea. Na wengi tunashindwa kutanabahi kwamba Mwenyezi Mungu alipotupa umri mrefu ni kwamba ametupa kheri ambayo wengi amewanyima. Baina ya mwezi uliopita na mwezi huu, yana jana na juzi na juzi uliopita, watu wengi wamekufa, wamezikwa. Wengi mno wamezikwa. Sisi tumepata privilege, tumepata bahati ya kuwa tunaishi mpaka muda kama huu. Ilitakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu kukupa umri kama huu. Kila dakika unaoishi ni privilege ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Katika hadithi moja sahihi ambayo imo mpaka katika Riyadhus Salihin, anahadithia asema kwamba kuna watu wawili, masahaba wawili ambao walikuwa ni ndugu. Masahaba hawa wakifanya kazi kweli kweli nzuri sana. Mmoja akaja akafa wa kwanza katika jihadi, akachoma ni mkuki akafa katika jihadi. Na sote tunajua kwamba anayekufa katika jihadi anakuwa mtu wa peponi. Wa pili akaja akafa baada ya mwaka mzima tangu tukio lile. Mwaka mzima umepita akaja akafariki. Anayehadithia maneno haya anasema kwamba mimi nikaota usingizini baada ya kufa yule ndugu wa pili. Lakini katika ndoto yangu nikamwota yule ndugu huyu wa pili yuko peponi anafanya mambo mazuri, na huyu wa pili huyu alikufa natural death, alikufa kitandani. Yule wa kwanza alikufa katika jihadi, na hakuna amali bora kuliko jihadi. Mtume anasema mujahidi anapochomwa yule mkuki, damu yake tone la kwanza likidondoka tu tayari anaanza kuona sehemu yake ya peponi tayari. Mujahidi akipigwa ile tone la kwanza tu akichoma mkuki, Tayari anaanza kuona nafasi yake ya peponi ile. Na ndio maana unamkuta mtu katika jihadi akiwa na imani kweli kweli, hasa hajionyeshi, akiwa mtu hana ria wala shirki, basi akichoma mkuki akaanza kutoka damu, anapanda mori, anazidi kupigana, kwa sababu tayari pale Mwenyezi Mungu anamuonesha makazi yake ya peponi, anakimbilia mbio, harudi nyuma hata siku moja. Na kama mtu ni mnafiki, anaanza kuona maumivu na nini, anakimbia. Kwa hiyo anahadithia hadithi, anasema kwamba nikamuota yule mtu wa pili aliyekufa kitandani yuko peponi. Mimi nikashangaa sana. Nikaenda kwa Bwana Mtume kuja kumueleza, ya Rasulullah, mimi nimemuota fulani amefariki juzi, nimemuota kwa peponi, lakini nduguye amefariki mwaka jana tarehe kama ya leo, sikuota mimi. Nimemuota yupo pahala, yani nimemuona lakini yuko pahala hivi anataka kuingia, yani mlango haujafunguliwa, anahangaika hangaika anataka kuingia peponi, hajaingia, lakini yule alikufa kitandani yuko peponi tayari. Sijui ndugu zangu mnanifahamu? Naam. Kisa cha ndugu wangapi? Wawili. Mmoja kafa katika jihadi, wa pili kafa wapi? Katika kitanda. Maakul ni kwamba yule aliyekufa kitandani awe kachelewa kuingia peponi. Mtume akamwambia, sasa unashangaa nini? Akasema kwa sababu yule kafa katika jihadi, jambo la kubwa, ende peponi. Akamwambia hapana, umesahau kwamba yule mwenzi nduguye aliishi mwaka mzima baada ya yule mwenzi kufariki. Mwaka ule alisali, akafunga, akafanya mambo ya kheri, akasoma Qur'ani. Lile ndio lilompa privilege na mambo makubwa zaidi kuliko yule nduguye. Hapo tunaona namna gani umuhimu wa wakati. Mwaka mzima umempa manakib makubwa mno huyu ndugu kuliko nduguye aliyokufa mwaka uliopita, hali ya kuwa yule aliyokufa mwaka uliopita alikufa katika nini? Katika jihadi. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Naam, tunazungumza kuonesha umuhimu wa wakati, namna gani masahaba wawili hawa walivyokuwa. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi akasema kwamba khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye kwamba tala umruhu, umri wake umekunjuliwa, Mwenyezi Mungu kampa umri zaidi, kamuongezea. Lakini katika umri huu hakuwa kama papai au kama mungunye akaharibika ukubwani, la. Tala umruhu wa hasuna amaluhu, umri umekuwa mrefu na matendo yake yamekuwa mazuri zaidi. Kana kwamba unaambiwa kwamba kuishi sana sio issue. Usiombe kwamba uishi sana miaka 150. Sasa baada ya kuishi ndio ni mwisho wake. Issue ni kwamba unapoishi utende matendo yaliyokuwa mazuri. Ndio maana Mtume akasema nini? Khairun nasi au khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mtu aliyekuwa bora ni yule kwamba tala umruhu, Allah amemtawilisha, amempa umri mrefu, lakini katika umri huu wa hasuna amaluhu, amali zake zikawa njema. Hijra inatupa falsafa au mafundisho kwamba mwaka mzima umepita, je, amali zako zimekuwa njema? Sijui tunafahamiana ndugu zangu? Mwaka mzima umepita hijria, je, amali zako zimekuwa njema? Mwisho wa mwaka ni katika mwezi mtukufu na mwanzo wa mwaka ni katika mwezi mtukufu. Je, umebadilika? Siku ya Kiyama kuna watu wataingizwa motoni, na wakiingizwa motoni watalalamika katika moto ule. Mwenyezi Mungu Jalla Waala atawasuta watu kama wale, atawaambia awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, je, mnalalamika nini? Awalam nuammirkum, hatujakupeni nyinyi umri mwingi, umri ambayo kwamba ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwa mtu mwenye akili anazingatia kwamba mimi nimekuwa mtu mzima sasa, nina mvi, sasa mimi nina wajukuu, nataka nibadilike. Mimi nina ndugu zangu fulani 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 wako hapo, nishawazika. Rafiki zangu nilosoma nao shule moja nishawazika. Rafiki zangu nilokuwa nao katika kazi nimeshawazika. Rafiki zangu nilicheza nao nimeshawazika. Mimi bado niko hai, Mwenyezi Mungu amenipa kitu adhimu, mimi nibadilike niwe namna nyingine. Ndio maana Allah anakuambia awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Na muonyaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana Mtume ameshakuja, ametueleza mambo chungu zima, ametuachia Qur'ani, ametuachia Sunna, ametuachia kadha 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 kadha. Umebadilika?
Kama hujabadilika ndugu yangu, hakikisha siku ya Kiyama umri huu Allah aliyokupa utakuwa ni majuto kwako. Utakuwa ni majuto kwako. Wakati mwingine Jalla waala anampa mtu kitu ambacho yeye aliyepewa anajiona kama kapata, kumbe kapewa kile kitu kwake ni adhabu. Fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, au kama qala Jalla waala, inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi dunya. Allah anasema wasikubabaishe ukashangaa makafiri wamepewa watoto wengi, mali nyingi, vitu kadha. Hapana, usichangae. Mwenyezi Mungu anawapa mambo yale ili apate kuwaadhibisha. Wangapi wangapi wamepewa watoto, lakini mtu anajuta kwa nini kazaa. Anafika pale mtu anakuwa anapata rafiki zake nani, anaulizwa huyu fulani mwanao? Ah, bwana we. Bwana huyu fulani mwanao? Ah, mwanangu. Yani anasema kwa namna ambayo kama anajuta manake. Basi ukimwambia mara mbili tatu mwisho anakasirika. Mwanangu bwana wewe nishakwambia. Sasa unakasirika nini? Ni kwamba yule mtoto ni majuto kwake. Wengine mpaka wana watu wa roho wazee wao kwa sababu kwa namna vitendo vyao vilivyokuwa vibaya. Na mtoto akiwa mwema alhamdulillah, unaona raha nafsi yako, unatafakari sasa mwanangu umemuona huyu, huyu kadha, huyu kadha, unamsifia. Kwa hiyo si kila unachopewa mja huwa ni kheri kwako, vingine huwa ni mtihani. Mojawapo ni wakati, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu akikupa wakati, akikupa umri mrefu, basi kuna mawili, yaweza kuwa ni kheri kwako na yaweza kuwa ni matatizo makubwa kwako wewe. Ukaingia katika balaa na siku ya kiyama ukaulizwa, ikawa jambo lile limekuwa ni mtihani mkubwa kwako wewe. Siku moja Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alikwenda mazikoni. Baada ya maziko akasimama katika kando ya kaburi, akamwona kijana mmoja mahmumun, mahzun, yani hazin. Kijana yule kawa mnyonge sana, rafiki yake amefariki, anaona dhiki maskini ya Mungu. Akamwambia, vipi, mbona umejinamia? Sema rafiki yangu kafariki. Akamwambia, ma tadhunnu, unadhani wewe huyu jamaa huyu alifariki rafiki yako kama atarudi duniani huyu, unafikiri atakuja kufanya nini hapa? Akasema, da, huyu kama atarudi duniani huyu atakuja kufanya mambo yote ya kheri ambayo kayaacha, kwa sababu wakati atakuwa kapata wakati wa ziada. Nini kasema Al-Hasan? Akamwambia, kad fatahu fala yafutuka. Huyu ndugu yako rafiki yako huyu unasema ambaye unasema kama atarudi atakuja kufanya mambo ya kheri, hayo mambo ya kheri yameshampita. Kad fatahu. Sasa mimi ninakwambia fala yafutuka, fanya fanya wewe yasikupite. Huyu hawezi kurudi tena, wakati wake umekwisha, wewe wakati wako unao. Si ndugu zangu tunaelewana sijui? Naam. Huyu kesha kufa, habari imekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Wewe sasa unarudi duniani tena ukafanya mambo mengine. Kad fatahu fala yafutuka. Sasa tukijua umuhimu wa wakati, ndipo tutapojua namna gani sisi watu wa kileo, kama nilivyosema, yule bwana aliandika kitabu mujalladi 800. Leo hii mimi na wewe upewe kitabu cha kurasa 800 tu, wallahi husomi. Kusomi. Kwa sababu mambo yametuingilia huku interneti, huku sijui TV, huku sijui mipira, huku kadha. Tunazongwa na dunia moja kwa moja kiasi kwamba wakati unapita, lakini unapita wote katika mambo ambayo kwamba hayana maana kabisa na dunia yetu. Wakati Mwenyezi Mungu Jalla Waala ameonyesha umuhimu wakati ndani ya Qur'ani, akauapia katika kila sehemu yake. Aliposema wal asri, alikuwa anaapa kwa wakati wa jioni, kutuonesha umuhimu wake wakati wa jioni, namna gani watu wanafanya kazi, namna gani watu wanafaidika, namna gani watu wanakwenda peponi kwa sababu ya wakati wa jioni, baina al-asri mpaka magharibi. Aliposema wal laili, alipia usiku. Aliposema katika aya nyingine, akaapia nyakati nyingine, wadhuha na kadhalika. Zote hizi anaonesha umuhimu wa wakati, kauapia katika kila sehemu namna yake, kuonesha kwamba kila wakati una haki yake, na haki ikikupita hiyo ndo habari imekwisha kwako wewe, imeshakupita, hutaipata tena. Kad fatahu fala yafutuka. Mtu mmoja Kwa mtu mzima, kichwa kimeshapiga weupe, ana mvi nyingi, akakutana na Al-Imam Al-Fudail Ibn Iyad rahmatullahi alayhi. Alipokutana na Al-Imam Al-Fudail, Al-Imam akamuuliza, kama umruk, je bwana wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe umri wako? Faqala situna sana. Yule bwana akasema, mimi na miaka 60. Na dunia namna ilivyotuzonga, kila ule mwenye miaka midogo, mtoto mdogo hutaka aonekane mkubwa. Mwenye miaka 11 atakwambia 13, 13 atakwambia 15. Hii ndo kawaida. Na yule ambaye ana miaka mingi kisha kwa mtu mzima kisha utamvi kama mimi, sasa ukimuuliza naye anarudisha chini miaka yake. Sasa kama miaka 55 kama mimi 56, atakwambia mimi 45. Anajirudisha chini. Hii ndio namna tunavyochezewa na shetani. Yule aliye chini hutaka ende juu na aliye juu hutaka ende chini. Kwa nini? Kwa sababu huyu ambaye keshaishi miaka 50, 60, 70 kesha tanabahi kwamba umri ni mtihani kwako. Sasa anajaribu kurudisha chini miaka yake. Kwa yule bwana akasema mimi na miaka 60 imam. Imam akamwambia du, basi fa anta mudhu 60 sana tasiru ila rabbika yushak an tablugha. Inaonekana wewe miaka 60 mizima unatembea unakwenda kwa Mungu wako, lazima unatarajiwa kufika karibuni wewe. Yule bwana hakuwa mjinga, kajua kwamba ile ni safari ya kutoka alipozaliwa anakwenda kaburini. Miaka 60 mizima anarudi kwa Mwenyezi Mungu, karibu atafika. Kaambiwa, akafahamu, akasema du, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba oho, sasa imamu anitabiria kufa. Inna lillahi wa inna ilaihi, maana ni msiba. Imam hakumwacha, akamwambia tayyib, atarif maanaha, unajua maana yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Au unasema tu unajua maana yake? Akasema naam, ana min Allahi wa ilaihi arji, mimi nitoka Mwenyezi Mungu na kwake nitarudi. Imam hakumwacha pale pale, akamwambia tena, akamwambia hujafahamu wewe bado, hujafahamu. Akamwambia faman alima annahu lillahi abdun wa innahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun, wa man alima annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun, wa man ya'lam annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba. Kamwambia unasemaje bwana kwamba wewe mimi mnajijua mimi mja wa Mungu na kwake nitarudi? Akamwambia that's so simple, hivi hivi jepesi. Akamwambia naam, ndio nafahamu mimi. Akamwambia hujafahamu bado. Man ya'lam annahu lillahi abdun, anayejitambua kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, falyalam annahu mawqufun, na ajue kwamba atakaporudi kwa Mwenyezi Mungu atakwenda kusimamishwa siku ya Kiyama na ataulizwa. Wa man ya'lam annahu mawqufun, na atakayetambua kwamba ataulizwa, falyalam annahu mas'ulun, ajue kwamba atasimamishwa na ataulizwa. Wa man ya'lam annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba, na anajitambua kwamba mimi nitasimamishwa niulizwe, sasa kuanzia sasa hivi aanze kuandaa jawabu za kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, vipi ametumia umri wake duniani. Yule bwana akawa kaemewa sasa, du, kumbe ndo maana inna lillahi hiyo mimi nilikuwa sijui. Akasema sasa, ya imam, famal hila, sasa tufanye nini imam? Mambo magumu namna hii, kumbe tufanye nini? Akamwambia alhila yasira, mbona mambo yenyewe mepesi tu, mambo ya kufanya mepesi tu. Akamwambia kwamba cha kufanya tuhsinu fima baqi yughfar laka fima madha wama baqi. Akamwambia cha kufanya ni kwamba umri uliobakia kuanzia sasa ushatanabahi kwamba wewe mja wa Mungu utarudi, utaulizwa. Kuanzia sasa badilika matendo yako ya mazuri, tuhsinu fima baqi, fanya mambo yako mazuri katika umri uliobakia. Ukifanya hivi, yaghfiru laka Allahu ma baqi, Mwenyezi Mungu atakusamehe yale yote yaliyobakia na yale yaliyopita. Akamwambia triki, hila ya kufanya ni kwamba kuanzia sasa umri uliobakia rudi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mambo mazuri. Akamwambia fa innaka in asata fi ma baqi, kwa sababu nakwambia hivi, ukiharibu umri uliobakia ambao ni mchache kwako, Ukhidhta bima madha wama baqi, utakamatwa na Mwenyezi Mungu kwa matendo yako yale yaliyopita na haya ambayo yamebakia. Na ukae ukijua kwamba wa innamal a'mal bil khawatim, Mwenyezi Mungu anaangalia mara nyingi mambo mwisho, mwishoni kule ndo kwenye shughuli nzito kule. Huku mwanzo kama utaharibu, mwisho ukatengeneza, uwe mtu wa peponi. Lakini ukiharibu mwisho, wewe mtu umeharibikiwa. Na hapo ndipo unapokuta umuhimu wa mtu kuomba kwa Allah Jalla waala kuwa na husnu al-khatima, kuwa na mwisho mwema. Hijra sikufahamu tu kwamba mtume kahama Maka kahamia Madina. Nini sehemu yako wewe katika ufahamu huu? Na wewe uhame? Hapana. Utambue kwamba watu walifanya amali wakahama, wakaacha kila walichokuwa nacho, kila chao wakahama kwa ajili ya Allah. Wewe unaambiwa acha mabaya. Sijui ndugu zangu mnanifahamu sijui? Mwaka mpya wa Kiislamu watakiwa utie nia azman aqidan, nia kikweli kweli hasa kwamba sasa unaanza upya. Useme yale maneno maarufu unasema maimam, tubna ila Allah wa rajana ila Allah wa nadimna wa azamna azman aqidan ala annana la nasi Allah. Kuanzia sasa jipange vizuri, ujue kwamba wewe ni mtu ambaye Allah kakupa privilege, kakupendelea. Mmoja katika maimamu anasema, Al-Hasan al-Basri anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, inama anta ayamun, wewe ni siku, wewe binadamu hapo ulipo ni siku, ni mjumuiko wa siku. Kullama dhahaba yaumun, kila siku moja ikiondoka, ikipita siku moja, dhahaba ba'duka, jua kwamba sehemu ya mwili wako ya maisha yako imeondoka. Sijui mnanifahamu jamani hapa? Naam. Wewe mwanadamu ni mjumuiko wa siku. Siku moja ikipita ni kwamba sehemu ya umri wako imeondoka. Mara nyingi mimi napenda kutoa mfano wa mita ya luku. Mita ya luku ina kijitaa kidogo, kina blink, kinawaka pap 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 pap, kinawaka na kuzima. Chukua ule ni mfano wa maisha yako. Kile kimita, kile kitaa kile kikiwaka kikizima, maana ni kwamba unit zimeondoka. Unit zile hazijali kwamba ile mita ya msikiti au ya kanisa au ya soko au ya kiwanda. Unit zikimalizika, umeme unafanya nini ndugu zangu? Mbona hatuzungumzi pamoja? Ndugu zangu, twendeni sambamba. Twendeni sambamba. Mimi siongee Kichina wala Kihindi wakasema wengine wafahamu. Naongea Kiswahili hasa watu wafahamu. Nasema hivi, mita ya luku ikitiwa shilingi 100,000 mathalan au 10,000 20, ikenda ile mita, unit zikimalizika, mita inafanya nini? Nazimika. Kama ile mita ya msikitini itafanya staha kusema jamani, watu wanaswali, subiri kidogo usikate. Inasema hivi, inakata tu. Kama mita ya kanisani, subiri kidogo, watu wanamshirikisha Mungu huko, wanasema Mungu watatu, usikatike. Inafanya hivi. Mita haijali, inakatika. Huu ndio umri wetu ndugu zangu. Huu ndio umri wetu. Umri wetu unapotea kile dakika, ile kuwaka na kuzima, blipping ile ni pumzi zako ndugu yangu Muislamu. Ndio maana Allah Jalla waala akasema katika suratu Maryam, innama na'uddu lahum adda, innama na'uddu lahum adda. Qala Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, innama na'uddu lahum adda ay innama nahnu na'uddu lahum anfasahum fi dunya. Asema kwamba innama na'uddu lahum adda, sisi tunahesabia nini? Tunahesabia pumzi zao hapa duniani. Yani hapo ulipo wewe, malaika wanakuhesabia pumzi zako, ile unahesabiwa hizo. Sasa wewe kazipoteze katika mpira, kazipoteze katika washarati, kazipoteze katika zina, kazipoteze katika gini, shauri yako, lakini jua kwamba huku unahesabiwa. Kama mita ile huku nimetoa mfano vile. Haijali unafanya nini, muhimu kwamba imo inawaka na kuzima. Ile mita ikisimama, maana habari imekwisha, umri umekwisha. Sasa umri wako unahesabiwa ndugu zangu, umri wako unahesabiwa, pumzi zinahesabiwa. Abdullah ibn Abbas anasema ukivuta juu na chini tayari Mwenyezi Mungu kisha hesabu imekwenda wapi, imefanya nini na umefanya nini. Hapa sasa Ndipo waliposema baadhi ya maimamu, tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunuba, pongezi mno kwa mtu ambaye kwamba kafa na mabaya yake yakamalizika yakawa yamekufa. Walwailu liman yamutu wa dhunubuhu baqiyatun ba'da, na matatizo makubwa, makemeo makubwa, adhabu kwa mtu ambaye kwamba anakufa lakini huku bado madhambi yake yanaendelea. Si mnanifahamu hapa? Haya matendo yetu haya yanakuja kukisi na kuamua madhambi yetu yaendelee au yasimame. Haya matendo yetu, kama ulichuma ukashughulika na dunia na kuchuma, ukachuma mpaka ukamilika mamilioni mamilioni, sio tatizo, chuma unavyochuma, wala sio ishi kuchuma, lakini hakikisha kama utakachokituma utakitumia. Mmoja katika watu wenye busara aliambiwa, fulani kachuma pesa nyingi, mashallah, ana milionea, ana pesa nyingi sana. Akamwambia, je, keshaweka na muda wa kutumia alichokichuma? Akaambia hawezi kujua, anza kufa kesho. Akamwambia basi haina maana yote, pesa mali yake haina maana yote. Kile ulichokichuma kile uwe na namna ya kukitumia, bila hivyo huwezi kujua utakapokufa huku nyuma huku watakachofanya nini warithi wako. Yaweza kuwa rehema kwako na yaweza kuwa ni adhabu kwako. Mwaka mzima umepita wa Hijri, tumo katika mwaka mpya. Tutarajia hapa sasa tuanze kubadilika. Tutumie muda ambao Allah ametupa tubadilike. Siku ya Kiyama Jalla waala atatusimamisha katika uwanja wa masul, uwanja wa nini, masuala na kutuuliza, kama Mtume anavyosema kwamba kullu makhluq sayusalu khamsatun au arba'a, katika mapokezi mengine kila kiumbe, kwa maana mwanadamu na majini, ataulizwa masuala manne. Shababuka fima ablaita wa umruka fima afnaita wa maluka min aina iktasabta wa fima anfaqta. Masuala manne. Masuala manne haya, masuala mawili yamekuja katika suala la umri, fi umrika amma wa fi shababika khassa. Masuala mawili, moja katika umri wako mzima na moja katika ujana wako. Kana kwamba ujana ndio kipindi muhimu sana cha mtu kufanya amali njema, cha mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mtu anakuwa na nguvu. Hivyo Allah atamuuliza katika ujana umefanya nini, na kadhalika umri mzima ataulizwa umefanya nini. Kana kwamba unaambiwa umri wako ndiyo rasilimali yako. Saidina Ali anapokea hadithi, anasema kwamba irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wala hisabun wa ghadan hisabun wala 'amal. Sayyidina Ali anasema, ndugu zangu nye, dunia hii inaondoka na kutukimbia. Kila siku ukiamka dunia inakuacha. Kumbuka miaka 5 iliyopita ulikuwaje? Miaka 5 iliyopita ulikuwaje? Jikumbuke, jikumbushe mwenyewe. Ulikuwa vipi? Mimi nitasema miaka 5 iliyopita nilikuwa niko vizuri. Nakuja na wanafunzi wangu tunacheza game huku, tunawafunga jamaa kule mbele kule, tunakwenda kuogelea, tunafanya hivi, tunafanya hivi, na mimi nacheza vile vile. Sasa ukiniingiza nitakwenda mbio kidogo kisha nitashika kiuno. Nilete ule pasi sifati tena mimi, naomba sasa. Le, piga huko. Zamani haikuwa hivi, nafuata kule kule. Sasa habari imekwisha sasa. Sasa hivi wengi wetu sasa hivi akisimama anashika kwanza kiuno. Ya Allah. Usifikiri kwamba analeta uradi, aleti uradi yule, anaumwa. Yule anaumwa. Wengine sasa wanapa ujanja, mvi ishakuwa nyingi kama hivi, anaanza kutia rangi sasa. Hiyo manake ni safari. Unafanya ukarabati safari hiyo. Zamani ulikuwa ukisimama unasimama moja kwa moja. Sasa ukisimama unasimama upande upande mpaka unakaa sawa. Hiyo ni safari. Saidina Umar, Saidina Ali ndo anakuambia maneno haya kwamba dunia inakuacha mkono na akhera inakuvuta. Walikullin minhuma banuna, na hii dunia ina watoto na akhera ina watoto. Sasa wasia wake ni kwamba Fakunu min abnai al-akhirah, kuweni watoto wa akhira, jengeni akhira yenu. Wala takunu min abnai dunya, wala msi watu wa kujenga dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu fa innal yawma amalun bila hisab, leo hapa duniani twafanya amali zetu, hataoni hesabu yetu inavyoandikwa, lakini ghadan, kesho, hisabun bila amal, kesho kiyama hakuna amal tena, kesho ni hisabu tu inafanywa. Ndugu zangu, hijra inatupa fundisho kubwa sana ya kwamba sisi tunaondoka kila siku na kila dakika kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mtu aliyekuwa jela kwa kupita mwaka mzima anafurahi, anaona kwamba mashallah karibu nitatoka. Lakini kwa Muislamu hapa duniani ni kama jela. Alitakiwa hapa duniani siku zinavyopita inavyokwenda afurahi kutaka kuondoka hapa, ende kule mbele ya Mwenyezi Mungu ambapo atapata hayo mambo mema kama aliyafurahia, kama aliyafanyia kazi. Mtu mmoja katika maimamu aliulizwa, malana nukrihu almaut wa nuhibbu dunya, mbona sisi tunachukia sana mauti na tunapenda dunia kwa nini? Na Allah kishatuambia bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa nini mwapenda dunia hali ya kuwa akhera ndo yenye ya kubakia, yenye kudumu? Imam kasema nini? Kasema li annakum, kwa sababu nyinyi mnapenda dunia kwa sababu nini? Liannakum amartum dunya, nyinyi mmeiamirisha dunia, mmejenga majumba hapa, mmefanya investment hapa, mmefanya kila kitu hapa, hali ya kuwa katika matendo yenu, vitendo vyenu ni vya kubomoa akhera. Sasa mnaona tabu kutolewa katika jambo ambalo umeliimarisha la dunia kwenda katika jambo ambalo limelivuruga la akhera. Sijui ndugu zangu mnanifahamu? Sijui. Amartum dunya, nyinyi mmeiamirisha dunia, wa kharabtumul akhira, na akhira mmeidhofisha, mmeivuruga. Sasa mnachukia kuondoshwa katika jambo ambalo mlikuwa mnalijenga kila siku kwenda katika jambo ambalo mmelivuruga. Ndio maana akasema kunu, Saidina Ali akasema fakunu min abnai al-akhira, kuweni watoto au watu wa kujenga akhira, wala msio katika watu wa kujenga dunia. Ndugu zangu, wakati wa mwisho wa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuteka Fathu Makka, alizungumza maneno mazito ambayo kwamba ya kujumuisha kwa ufupi kabisa kila mmoja apate kufahamu na kuonesha umuhimu wa mtu kufanya hijra katika dunia hii. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipohama alisema inni dhahibun ila rabbi, inni dhahibun. Mbona hamsemi ndugu zangu? Twendeni pamoja. Hakuna darasa nzuri kama watu mnapokwenda, mnapokuwa pamoja. Inni dhahibun ila rabbi, mimi nakwenda kwa Mungu wangu. Na yeye alikuwa anahama, anatoka huko alikotoka anakwenda Sham. Hakusema inni dhahibun ila Sham, hapana. Sema inni dhahibun ila rabbi. Na katika aya nyingine akasema nini? Inni muhajirun ila rabbi, mimi nahajiri, nahama na kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kuonesha kwamba hijra inayotakiwa hasa ni kuhama katika sehemu moja kwenda sehemu ya pili, kuhama kiroho, kuhama kuacha mabaya kwenda katika mambo mema, kuhama kuacha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya umeyazoea hayamshughulishi Mwenyezi Mungu, kwenda katika mambo ambayo Allah Jalla waala anayapenda na anafurahia. Al-Imam Ibn Sammak rahmatullahi alayhi anasema ad-dunya qalilun walladhi yabqa minha qalilun walladhi laka min albaqi qalilun walam yabqa laka illa qalilun. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Anasema hivi, ad-dunya qalilun, hii dunia hasa kwa hakika ni kitu kidogo. Dunia hii ni kitu kidogo. Ad-dunya qalil, dunia ndogo sana hii, dunia ndogo sana. Na ndio maana Mtume akasema kwamba dunia hii ingekuwa nzito, ingekuwa na mambo mazuri, basi kafiri asingepewa hata gao la maji asingepewa. Lakini dunia ni kitu thaqil, ni kitu chepesi mno. Ndio maana Allah anawapa makafiri, Waislamu wote anawapa dunia, anataka kila mtu. Ad-dunya qalil walladhi yabqa minha qalil, na mpaka sasa dunia iliyobakia Ni ndogo mno, yani imeshapita mambo mengi, yameshapita tangu Nabii Adam, Nabii Idris, yamepita mambo mengi makubwa makubwa. Dunia imebakia kidogo, tumo katika akhiri zamani, mwisho wa dunia. Akasema tena walladhi laka min albaqi qalil. Sasa nakuja kwako wewe, kilichobakia kwako wewe katika dunia ni kidogo mno. Utaishi miaka mingapi ndugu yangu? Utaishi miaka sana sana 70, 80, umemaliza. Umekwenda sana 80. Na sasa hivi kwa mavyakula tunakula haya ma junk food ndo kabisa, hata miaka 80 hatufiki, tunakufilia mbali. Kwa hivyo walladhi yabqa walladhi laka min albaqi qalil, kilichobakia kwako katika umri wako dunia hii ni kidogo mno. Na kisha akasema walam yabka laka illa qalil, na katika hicho kidogo katika umri wako kimebakia kidogo mno. Kwa hiyo wewe huna kitu katika dunia hii ndugu yangu, umri wako mfupi mno. Walladhi yabqa laka illa qalil walam yabqa laka illa qalil, hakijabakia kwako isipokuwa kidogo. Anakuambia maneno haya, anakushajiisha kwamba tanabahi kwamba dunia hii inakuacha mkono na kimbia kila siku. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu ambao wanaitaka dunia hii sana na kuiamirisha, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Afaraaita in matta'nahum, unaonaje kama tutawapa umri mrefu katika dunia hii? Miaka mingapi? Labda 80, mingapi? Labda 100, mingapi? Hata mtu apewe 200 na apewe na aishi dunia hii, lakini mwisho wake nini? Mwisho wake atakufa. Ama sivyo ndugu zangu? Mwisho wake atakufa. Thumma jaahum ma kanu yu'aduna, kisha yakawajia yale ambao waliahidiwa, ambao ni mauti. Ma aghna anhum ma kanu yumattauna, yale yote waliokuwa wakijaribu wakiona kama ni starehe yale hayatowasaidia chochote chochote kabisa. Na ushahidi wa hili ndugu yangu, nakupa jambo moja, fikiria kama siku unaumwa na malaria au unaumwa na UTI au na blood infection, umeanza kuumwa sasa pale blood infection, unaona baridi, hukumbuki tena zile siku zote ulikuwa mzima, ulikula wali kwa starehe, ukaoa mke, ukafanya hivi, ukastarehe, yale yote unaona upuzi mtupu. Sasa mimi ninaumwa sasa, kilichokutanza pale we ni maradhi tu, na pengine madogo kabisa, pengine malaria tu. Raha yote ile ya miaka ulioishi mzima unasahau kabisa. Kama mtu aliishi miaka 30 mizima mzima chuma kabisa, yuko fiti, hajaumwa, na aje aumwe siku moja tu, anasahau yote yale alikuwa mzima. Ndugu zangu, kweli si kweli? Ndio pale ma aghna anhum ma kanu yumattauna, haitawasaidia kitu yale yote ambayo yalikuwa yamewasaidia. Ndugu zangu, falsafa ya hijra sio matangazo. Kuacha mambo mabaya sio matangazo. Mimi naleta toba, mimi natubu, mimi natubu, mimi natubu. Haya, baada ya muda anarudi mjini sasa hivi. Ala, kumbe. Kwa hiyo kwamba ina maana kutubu ni kwenda shamba, kutubu ni ushamba maana. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Jamani, twendeni pamoja, mnaniangusha namna hii. Nasema hivi, watu wametubu wakapita katika mimbari za misikiti hapa, mimi nimefanya nini? Nimetubu kila pahala, nimetubu, nimetubu, nimetubu. Haya, baada ya muda ninarudi wapi? Manake kule ulikotubu kule katika msikiti kule, manake wapi kule? Ule ni shamba, ule ni ushamba manake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kutubu ndugu zangu sio matangazo. Baina yako wewe na nani? Na Mungu wako, khalas, habari imekwisha. Na kama ukifanya kwa ria ndio habari kama hii inakuwa. Sasa mtu kama huyu hata apate bilioni 200 au 300 haitamsaidia kitu. Anakuja kufa ghafla, bub, anaacha kila kitu, masuala bila Mwenyezi Mungu. Mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu atustiri. Hatari, watu wanatia imani kusema kweli akhi. Halafu mtu anakwenda kusema kwamba unajua mimi nina madeni. Nani kakwambia wewe kama katika ulimwengu kuna madeni? Mtume kafa hali ya kuwa na deni. Kuwa na deni wewe kwa ajabu. Wewe nani kwani? Mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu aliyemwambia unataka ufalme dunia hii nikupe? Hapana, sina haja nao. Unataka mali nikupe? Sina haja nazo. Nataka mimi mtu wa kawaida tu. Kafa ana deni. Tena kwa nani? Ana deni kwa Yahudi. Ngala ingekuwa kwa Muislamu, kwa Yahudi. Kwa sio issue basi tu mtu umeshazongwa na mashetani unataka kusingizia tu. Mimi na madeni na kwa hiyo ndo hamjaona habari nyie? Mimi na madeni sasa, nimekopa benki, itabidi nirudi kule manake Uislamu hajasaidia mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mtihani.
Mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie. Baada ya Fathu Makka, tunamaliza mhadhara wetu, tunakwenda mwishoni tena, muda umemalizika. Mtume katika Hijjatul Wadaa alitoa definition nzuri sana ambayo kila mmoja ikamate katika sisi. Kila mmoja ikamate definition hii. Aliposema kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ndio ambaye kwamba Waislamu wenziwe wamesalimika kutokana na shari ya mikono yake na ulimi wake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume katoa definition mujaza, maneno mafupi, muhaddada. Tumeelewana jamani? Maneno nini? Mafupi, wadhiha, qati'atun, jazima. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadihi. Habari imekwisha. Walmu'minu man amanahu an-nasu ala anfusihim wa amwalihim. Na muumini ni yule ambaye kwamba watu wameaminika, hawana wasiwasi naye kwamba atawachinja, atawanyang'anya mali zao. Huyo ni muumini. Na kisha akasema alipoulizwa manil muhajir, na ndio mada yetu ya leo, manil muhajir, huyo muhajir ndio nani? Hapo unapata falsafa nzima ya mada yetu ya leo, nani muhajir? Wal muhajiru, muhajir ni nani? Ni ambaye kwamba man hajara sui, yule ambaye kwamba kayaacha mambo mabaya. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine Abu Huraira, Mtume akasema nini? Man hajara ma naha Allahu anhu, yule ambaye kaacha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Wewe sasa hivi hapo ukiamua kuanzia sasa unaacha mambo ambayo Allah kakataza, wewe ni muhajir. Si mnanifahamu ndugu zangu? Mtume kasema la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra tena baada ya mtu kwa mamaka kwenda Madina, habari ile imekwisha. Kwa sasa muhajiri ni nani? Yule ambaye ameacha mambo mabaya anakwenda katika mambo Allah aliyotaka, yule ndo muhajir. Wewe ukiamua sasa hivi, tabia yangu ya kuvuta sigara imenaacha, tabia yangu ya kudhulumu dhulumu imenaacha, tabia yangu ya zinaa imenaacha, tabia yangu ya kuacha swala imenaacha, tabia yangu sasa mimi ninaamua kuyaacha yale, wewe ni muhajir. Wewe ni nani? Muhajir kwa maneno ya Mtume. Hadithi hii kisa chake nini? Kisa chake kulikuwa na sahaba akiitwa Amr ibn al-As rahmatullahi alayhi radhiallahu anhu. Amr ibn al-As alipigana vita vingi na bwana Mtume, akaishi maisha mengi baada ya Mtume kufariki. Alipokuwa kalala kitandani anakaribia kufa sasa, anakaribia kutoka roho, akawa analia, analia machozi. Vipi unalia? Mwanae anamwambia usilie baba, wewe umepigana katika jihadi, ulikuwa na Mtume sambamba, ulikuwa na hivi na hivi. Akasema ah, nakumbuka maneno ya Mtume. Maneno gani? Akamwambia, asema mimi nilipokuja kusilimu nilikuja kwa Mtume nikamwambia mimi nitaka kusilimu, ubayika, nitaka kupa mkono nisilimu, lakini nina sharti moja. Mtume akamwambia ehe, Amr, sharti gani unalo wewe? Akamwambia nataka nifutiwe makosa yangu yaliyopita, kwa sababu aliua watu wengi bwana. Alikuwa ni katika majemedari wa kivita, alikuwa hodari, alipigana vita dhidi ya Waislamu huyu bwana, vita vingi kabla. Sasa ana hofu, anataka yale makosa yafutwe, kaua watu wengi, anataka afutwe makosa. Mtume akamwambia unasema hivyo kwa nini? Alam ta'lam, kwani hujui anna al-islam yahdimu ma qabla, kwamba Uislamu mtu akislimu anafutiwa yaliyokuwa kabla yake, we hujui Amru? Akamwambia tena vile vile kwamba walhijratu tahdimu ma qablaha, na hijra inafuta yale yaliyokuwa kabla yake. Yani wewe ukiamua hapa sasa hivi, tunarudi katika mada yetu, ukiamua sasa hivi kuyaacha yaliyopita, Mwenyezi Mungu atakufutia yaliyopita, kwa sababu Mtume ndio alivyosema hivi. Sallu ala nabii. Hadhihi haya au hii ndiyo hiyo falsafa ya hijra, ndugu zangu, kwamba ukiamua sasa kuyaacha yaliyokuwa ukiyafanya, wewe unakuwa ni kama Amr ibn al-As ambaye alitoa roho za watu, akataka assurance kwa bwana Mtume kwamba mimi nitaslimu, lakini nataka jambo moja, sharti moja. Sharti gani Amru? Akasema mimi bwana nataka nisamehewe makosa yaliyopita. Mtume akamwambia una wasiwasi gani bwana wangu wewe? Una wasiwasi gani? Awa ma alimta, we hujui anna al-islama yahdimu ma qablahu, ukisilimu mtu unafutiwa dhambi zilizokuwa kabla yake. Wa anna al-hijra tahdimu ma qablaha, na ukifanya hijra unafutiwa yaliyokuwa kabla yako umeyafanya, unafutiwa. Yani leo ndugu zangu wa Kiislamu, ukiamua mimi nimeamua kweli kweli kuanzia sasa, yale yote niliyofanya, ujinga ule, mambo kadha kadha, upumbavu pumbavu, Mwenyezi Mungu anajua, naachilia mbali, wewe ni muhajir. Na sio muhajiri tu, lakini vile vile unafutiwa yale ambayo kwamba ilikuwa kabla umeyafanya kabla yako. Ndugu zangu, wakati umekwenda mno.
Naomba nisimamie hapa. Almuhimu ni kwamba huu ni mwaka mpya wa Hijri, na falsafa ya Hijri tulifahamu Mtume alipokusudia katika mwisho wa maisha yake akatuambia, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mhajiri wa kweli kweli ndio ambaye kwamba kayaacha na kayahama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Inshallah nitasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wal afwa minkum.